Ghafla, askari wanaonekana na Rebeka hapo awali anafikiria wako kumkamata kijana kwa wizi. Kwa kushangaza kwake, anagundua askari wanamtii yeye. Anagundua kwamba ni ndugu mdogo wa mfalme. Kijana anamsihi asimwambie mtu yeyote kuhusu jaribio lake la kujiua, akieleza kwamba anahisi upweke, hana mtu wa kumjali na hana marafiki wa kumwambia siri zake. Rebeka anaguswa sana na maneno yake na anasema, kutoka leo ni kuhesabu kama rafiki yako. Unaweza kuniomba chochote unachohitaji. Kijana, akiwa amefarijika na furaha, anamshukuru na wanakubaliana kukutana kesho kutumia wakati pamoja. Baadaye, Dame anafika kumchukua Rebeka kurudi hekaluni. Anasema, wewe ni mnyama wangu wa kufuga. Unahitaji ruhusa yangu ikiwa unataka kuwa na marafiki. Rebeka anaona kwamba Dame anaonekana kuwa na wivu wa ndugu mdogo wa mfalme, akimteketeza hadi ablushi kwa aibu. Rebeka anatembea, akimwacha nyuma. Jioni hizo, Rebeka anatumia vifaa vilivyotolewa na mfalme kutengeneza ndege ya mbao kama zawadi kwa mfalme mdogo. Dame anamkuta akifanya kazi na anamuuliza, kwa nini unajitahidi kumhudumia na kumfurahisha? Rebeka anajibu, babu yangu alinifundisha kusaidia wengine. Rebeka anamwomba Dame afunge macho na anafunga kwa uangalifu ukanda wa uchawi uliochongwa na alama za kisiri shingoni mwake. Ghafla, Dame anafungua macho akimkamata bila mtegemeo. Rebeka akiwa na aibu karibu anguka, lakini Dame anamzuia haraka. Anamkaripia, lazima uvae ukanda huo. Usiuondoe tena. Unakulinda. Siku ifuatayo, Rebeka anamtembelea mfalme mdogo kucheza na ndege ya mbao aliyomtengenezea. Kijana anafurahia sana, akipata uzoefu wa urafiki kwa mara ya kwanza. Anamshukuru kwa wakati mzuri na anasema, leo ni siku nzuri zaidi maishani mwangu. Baada ya mchezo wao wa furaha, wanaagana na anarudi jumbani. Rebeka kisha anajiunga na Dame wanapochunguza soko. Anaona duka lililojaa vinyago na anamuomba Dame amnunulie sanamu ndogo anayoiona ya kuchekesha. Inaonekana kama wewe, anateketeza kwa tabasamu la kucheza. Dame, akikosea nia yake, anakataa, akifikiria anamdhihaki. Bila kukatishwa tamaa, Rebeka anasimama kwenye muuzaji wa samaki na anachukua harufu ya kitamu. Anasisitiza Dame amnunulie samaki na baada ya kutushawishi kidogo, anakubali. Anachagua vipande viwili, akimpa Dame kimoja na akila kingine kwa furaha. Rebeka anaonekana bila wasiwasi na yenye kutuliza wanapotembea, lakini Dame anabaki macho, akimuonya, usiruke mbali na mimi, ninahitaji kukuhifadhi salama. Rebeka hata hivyo anajibu kwa ujasiri, nina nguvu za kutosha kujilinda mwenyewe. Dakika chache baadaye anaona mbwa anakimbia karibu. Akiwa ameogopa anashikamana vikali na Dame, akitetemeka. Dame anashangaa na ukaribu wake wa ghafla, akihisi wimbi la unyonge huku hofu yake inamleta karibu zaidi. Anamfariji ni mbwa mdogo tu. Hataumiza mtu yeyote. Licha ya maneno yake, Rebeka anakataa kuachia, akijitenga na mnyama hadi uondoke. Jioni hizo, Rebeka anashindwa kulala, akiwa amekula mengi sana mapema siku hiyo. Dame anaona hali yake ya kutuliza na anamshangaza kwa kuleta kigae alichokiwa anataka kutoka dukani. Akiguswa na uongozi wake, Rebeka anamshukuru kwa kumhudumia. Kwa tabasamu la shukrani, anarudi chumbani mwake, akikiweka kigae karibu naye alipojilaza. Anapokuwa anaanza kupatwa na usingizi, sauti dhaifu inamvuta na kumrudisha kwenye kufufuka. Rebeka anatoka na anakwenda chumba cha Dame kuangalia hali yake. Anamkuta akiwa na maumivu, mwili wake ukipigana na sumu inayopita katika mishipa yake. Akiwa ameogopa, anaitatangaza waganga mara moja. Waganga wanafika na wanajaribu kumtibu, lakini sumu inaonekana kuwa na nguvu kubwa. Wakati mganga mmoja anapojaribu kutoa dawa, sumu inareakti kwa hasira, ikimwangusha mganga upande wa chumba. Msaidizi anamwonya Rebeka, usimkaribie Dame, lakini Rebeka anakataa kusikiliza. Akiwa ameamua, anamkaribia Dame na anaanza kuondoa sumu kutoka mwilini mwake, akitumia nguvu zake mwenyewe. Katika mchakato huo, mwili wake unabadilika kuwa wa paka, ukiwaacha waganga na msaidizi katika mshangao. Hawaelewi kinachotokea, ila kwamba yeye anamponyesha. Siku ifuatayo, Dame anaamka, hali yake ikatulia. Anawauliza waganga Rebeka yuko wapi, nao wanaeleza yuko chumbani mwake akipona. Pia wanafunua kwamba alitumia uwezo wake wa kipekee kumwokoa kwa kuvuta sumu kwake mwenyewe. Kama atafanya kitu kama hicho tena, inaweza kumgharimu maisha yake, wanaonya. Ufunuo huo unamshangaza Dame, ukimjaza na hatia ya kuhatarisha maisha yake. Anakimbilia chumbani mwake kumwangalia, akimkuta bado dhaifu lakini polepole akirejea nguvu. Wasaidizi wanaangalia kama Dame alivyomuomba. Kisha ghafla, Rebeka anarudi katika umbo lake la kibinadamu. Dame anaita waganga wamchunguze, nao wanathibitisha nguvu zake zimerejea kidogo, lakini anahitaji mapumziko ili apone kabisa. Usiku huo, Dame anabaki upande wake akimlinda. Katika usingizi wake, Rebeka ananinungunia jina lake, naye anagundua kwamba hata katika ndoto zake anajali yeye. Asubuhi ifuatayo, Rebeka alipojamka, anatafuta Dame ili azungumze, lakini anamshangaza kwa kumwomba aondoke hekaluni. Akiwa ameshangaa, anamuuliza, kwa nini unajaribu kunikimbia? Dame, hata hivyo, anaogopa amjeruhi tena.
Akitaka kumlinda, anazungumza vikali, ingawa maneno yake yanamjeruhi sana. Nimepata dawa ya sumu. Sihitaji msaada wako tena, anasema kwa baridi. Akiwa amejeruhiwa na kuchanganyikiwa, Rebeka anajibu, hata ukisema nini, sitaondoka hekaluni. Anatoroka kwa hasira, lakini baadaye anajitenga chumbani mwake. Baadaye siku hiyo, Dame anatembelea chumba chake na anamkuta akizungumza na kinyago alichomletea awali. Rebeka alipomuona, anafunga masikio yake, akikataa kusikiliza. Nakubali kuwa mwenza wako, anasema kwa upinzani, lakini sitaondoka upande wako. Dame anasimama imara, akijibu, wewe ni binadamu. Huko sio mahali pako. Anasisitiza kwamba aondoke. Kwa machozi, Rebeka anadai, kama hiyo ndiyo unayotaka, nipe ukanda. Anashuku hataweza kuacha, akijua ni zawadi kutoka kwa mama yake. Lakini kwa kushangaza kwake, Dame anaupa, akisema uchukue na uondoke. Rebeka akiwa na moyo uliovunjika, anachukua ukanda na anatembea. Peke yake, analia. Bila chaguo lingine, anajiandaa kuondoka hekaluni. Msaidizi anamfuata hadi mahali mapya na hata anampa kiasi kikubwa cha pesa ili aanze upya. Akihisi njaa, Rebeka anakwenda sokoni kununua chakula. Wakati huo, Dame akihisi amempoteza Rebeka, aliingia chumbani mwake na anaona ameacha ukanda. Huku akila samaki wake, anaona kikundi cha wasichana wakipanda gari. Akiwa na udadisi, anamuuliza mfanyabiashara wanakwenda wapi. Mwanamke anaeleza wanakwenda nyumbani kwa Bishia, mwanamke tajiri anayechukua watoto kambo. Rebeka anashangaa na alichokisikia. Anapokuja nyumbani, anaona dereva wa gari ana chapa ya buibui shingoni mwake. Ingawa hafikiri mengi kuhusu jambo hilo wakati huo, inamacha mfano wa kudumu. Nyumbani kwake mpya, mfalme mchanga anamtembelea. Akileta zawadi za kifahari kuonyesha shukrani yake, Rebeka anamshukuru kwa upole kwa wema wake, akithamini juhudi zake za kumtunza. Wakati huo huo, Dame anamhoji msaidizi kuhusu mahali alipo Rebeka. Akiwa amejawa na wivu, anagundua hawezi kuvumilia kutenganishwa naye. Anaamua ni wakati wa kwenda kwake. Dame alipofika, anasikia kicheko na kwa makosa anadhani jambo lisilofaa linafanyika. Hata hivyo, alipoingia, anamkuta Rebeka na wengine wakichorachorea pamoja. Licha ya hilo, Dame anaonekana na hasira. Rebeka anajibu kwa vikali, usisahau wewe ndiye uliyenitupilia nje. Sijaoni sehemu ya timu yako tena na naweza kufanya chochote ninachotaka sasa. Wakati huo huo, msaidizi na mganga wako maktabani wakitafuta kitabu. Baada ya juhudi nyingi, hatimaye wanapata kimoja kinachojumuisha dawa za sumu mbalimbali. Wanamletea Dame na alipokisoma, wanagundua kuwa kichakamua kinachopatikana katika eneo la milima ya mbali kingeweza kumponya Dame sumu yake. Wanaamua kuondoka kukileta. Wakati huo huo, Rebeka anapata maumivu makali ya tumbo kutokana na kula kupita kiasi. Mganga anafika kumpa dawa na Rebeka anamshukuru tu kugundua kuwa Dame ndiye aliyemtuma. Ufunuo huu unamshangaza Rebeka. Licha ya tabia yake baridi, Dame bado anamjali. Rebeka anaanza kujiuliza kama Dame anapenda kweli. Akiwa ameamua kujua, anaamua kutumia pesa zote alizonazo kurejea hekaluni. Ili kukusanya pesa zaidi, anaelekea mkahawani na anaalika kila mmoja aliyepo kula na kunywa kwa gharama yake. Wakati wa karamu yake, mfalme mchanga anafika. Rebeka anamwalika kujiunga naye na wanakunywa pamoja hadi ya malevi. Katika hali yake ya ulevi, anapiga kelele, ni lazima nirudi hekaluni. Mfalme akiwa na hamu ya kujua, anauliza, kwa nini umepanga kuwa karibu na Dame wakati wote? Anakiri, kwa sababu nilimpenda tangu mara ya kwanza nilipomuona. Akisikia hii, mfalme anamtolea nafasi katika ikulu yake, akisema daima unakaribishwa hapa. Fikiria juu yake. Nitakungoja jibu lako. Anaondoka akimpa muda wa kuamua. Usiku huo, ninja anaingia hekaluni kwa siri, akiwaua askari kwa kimya. Akitumia uchawi wa giza, ninja anachukua muonekano wa Dame na kuingia chumba chake kwa nia ya kumua. Hata hivyo, Dame anaamka kwa wakati na kupigana. Wakati wa mapigano yao, ninja anarudi katika umbo lake la kweli na anatoroka Dame anapowaita msaada. Rebeka alipokuwa akirudi hekaluni, kwa wasiwasi anamwambia Dame, nilitumia pesa zangu zote kwa samaki watano, kuku wawili na vinywaji vinne. Unaweza kunikopesha pesa zaidi? Lakini kabla hajaendelea, ghafla anashika tumbo lake kwa maumivu. Dame anamkamata alipoanguka na hakuna chaguo jingine isipokuwa kumleta ndani ya hekalu. Anamlaza katika chumba chake, akishika mkono wake kumfariji. Hata alipokuwa amelala, anamuita jina lake na Dame kwa uchoyo anaiacha mkono wake ili asimwamse. Siku inayofuata, msaidizi wa Dame anatembelea duka linajulikana kwa kuuza vichakamua vya nadra na anauliza kuhusu kile wanachohitaji. Mwenye duka anamwambia kuwa mzee mmoja katika kijiji cha karibu anauza kichakamua hicho. Akiwa na furaha, msaidizi anarudi kwa Dame na habari. Bila kujua, mwenye duka ni ninja yule yule aliyejaribu kumuua Dame. Ninja sasa anapanga shambulio jingine. Msaidizi anamwambia Dame kila kitu alichojifunza, na Dame anaamua kusafiri kijijini siku inayofuata kuchukua kichakamua. Anamwamuru msaidizi asimwambie Ron kuhusu mipango yao, lakini Ron anasikia kila kitu.
Akiwa ameamua kuwafuata, anajificha nyuma ya gari lao. Dame anaona mkono wake ukitokeza na anamkabili. Rebeka anaomba, niruhusu uje pamoja nawe. Naahidi sitasababisha shida yoyote. Dame anakataa na anamwamuru msaidizi amrudishe hekaluni, lakini kabla hawajafanya kitu, mfalme mchanga anafika, akifichua kuwa yeye pia anaelekea kijiji hicho hicho. Anamwalika Rebeka kujiunga naye, jambo linalomkasirikisha Dame. Akiwa amejawa na wivu, Dame kwa uchoyo anakubali amjumuishe. Walipofika kijijini, Dame anafunga farasi yake na anahisi mtu anamwangalia. Haraka anashika mfuatiliaji, tukugundua ni mfalme mchanga tena. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu wewe, anasema. Kwa hivyo nimekuja kukutunza. Anasisitiza kumfuata Dame kila mahali, licha ya kupinga kwake. Usiku huo, Rebeka alipokuwa akitemba ufuoni, anaona samaki baharini. Licha ya hofu yake ya maji, anafikiria kuwakamata, akishindwa kukataa msisimko. Baadaye, Dame anafika kumsaidia Rebeka anaposhindana na maji. Anamfundisha jinsi ya kukamata samaki, na Rebeka anashangilia kwa matumaini ya kuwa na samaki safi kwa kula. Anapenda kujaribu kukamata zaidi, lakini Dame anakataa kumwacha ashughulikie mkuki kwa sababu za usalama. Wakati huo, mfalme anawaangalia kutoka mbali, akihisi uchungu wa wivu alipoona Dame akimtunza Rebeka. Anaona Rebeka akishindwa kuandaa samaki na anaingia kumsaidia. Alipomsaidia, anaona jeraha kwenye mkono wake na kwa uangalifu anatibu dawa. Rebeka anamshukuru kwa dhati kwa wema wake kabla ya kujificha katika hema yake. Bila kujua kwa Rebeka, Dame alikuwa amemuomba mfalme amtunze. Alitumai ingewaunganisha zaidi, ikisaidia Rebeka aende mbele na amlinde wakati huo huo. Siku inayofuata, kundi linakusanyika kutafuta kichakamua cha nadra. Hata hivyo, safari yao inageuka kwa njia isiyotarajiwa wasiposikia mwanamke akilia kuomba msaada. Wanambea kwa mbio na kumkuta akiburutwa na ninja, ambaye anashika mguu wake kwa nguvu, akijaribu kumrudisha kwenye kambi yake. Rebeka, akiwa ameamua kusaidia, anakimbia kuelekea eneo hilo na anaanza kupigana na ninja. Licha ya ujasiri wake, ninja anamshinda, akimshika kwa mkono shingoni. Kwa wakati, Dame anafika kusaidia. Pamoja, wanapigana na ninja, wakimlazimisha atoroke. Kundi linamkaribia mwanamke aliyeokolewa kuangalia hali yake, lakini ameogopa sana kuzungumza. Ghafla, mshale unaruka hewani, ukakaribu kuwapiga. Akitumia uwezo wake wa kusikia vizuri, Rebeka anabainisha chanzo cha shambulio na Dame anakatiza mishale moja kwa moja. Wanamfuata ninja mpaka mahali alipojificha, ambapo Dame anafanikiwa kumwondoa silaha kwa kisu. Baadaye, wamleta mwanamke mahali salama na kukaa naye hadi apone. Alipamka, anawashukuru kwa kumwokoa maisha yake. Rebeka anamtambua kama mmoja wa wanawake kutoka kabila la Shia. Mwanamke anafichua kuwa Shia si adui wa kawaida, bali ni pepo ambaye anachagua uchawi kwa wanawake, akiwafanya watumwa. Anaomba kundi liokoe wengine. Wakati huo huo, ninja anarudi kwa Shia ambaye anajifunza kuhusu vitendo vya kundi. Akiwa na hasira, Shia anaapa kuwakataza wasiondoke kijijini na anaongoza jiwe lenye nguvu la kichawi. Baadaye, Dame anagundua kuwa mishale iliyotumiwa katika shambulio ni ile ile ninja aliyotumia wakati wa jaribio lake la mauaji hekaluni. Alipokuwa akifikiria, Ron anaona uso wake uliojawa na wasiwasi na anajaribu kuburudisha mazingira kwa utani. Anamdhihaki. Usiwe na wasiwasi, nitasuluhisha kesi hii kwako. Dame anamshangaza kwa kumvuta katika mkumbatio mfupi wa kinga. Bila kuonekana nao, mfalme anashuhudia wakati huo, akiwa amejawa na wivu. Akimkaribia Dame, mfalme anashika mkono wake na anasema twende pamoja. Dame akimwondoa, anajibu nina kazi ya kufanya na anaondoka. Akirudi hemani, Dame na wengine wanapata kuwa mwanamke aliyeokolewa amewaandalia chakula kama ishara ya shukrani. Hata hivyo, Dame anaona kitu cha kawaida kuhusu chakula. Ghafla, mfalme na msaidizi wa Dame wanaanguka, ikifichua kuwa mlo ulikuwa na sumu. Wakigundua wamesalitiwa, Dame anamshambulia mwanamke ambaye anajifunua kuwa shujaa mwenye ujuzi. Anaongoza uchawi, akimzuia mkono mmoja wa Dame. Licha ya uchawi, Dame anafanikiwa kupigana kwa kutumia mkono wake wa huru. Mapigano yakizidi, mwanamke anajaribu kumaliza Dame kwa laana ya kifo. Hata hivyo, laana inamrudi akimua badala yake. Kinga ya kinga ambayo Rebeka alitengenezea Dame inamuokoa dhara. Akiwa na hofu, mwanamke anatoroka kupitia dirisha kabla Dame hajamkamata. Dame anahisi wasiwasi kuhusu Rebeka na anambea kumpata. Wakati huo huo, mfalme alipopotea alipojaribu kurudi nyumbani, anakutana na ninja ambaye anamzuia fahamu. Rebeka anamtafuta mfalme lakini hakuna dalili yake. Kisha anaona kibano chini, akikitambua kama cha mfalme. Uwezo wake mkali wa kunusa. Anafuata mahali alipo mfalme. Rebeka hatimaye anajikwaa na mwanamke waliyemwokoa, ambaye anajifanya ameogopa na anaanza kulia. Rebeka anajaribu kumfariji na anaona jeraha kwenye mkono wake. Ghafla, mwanamke anamtupia unga Rebeka, akimfanya apoteze fahamu. Ghafla, mwanamke wa ajabu anageuka, akijifunua kuwa Thia. Anamburuta Rebeka hadi kwenye ngome yake, ambapo Rebeka anapata fahamu na kujikuta amefungwa. Akiwa na mshangao, Rebeka anadai kujua nia za Thia.
Shia anafichua shauku yake ya kukusanya mikufu tano ya kichawi, mojawapo ambayo Rebecca anayo. Anahitaji zote tano ili kutumia nguvu zao kikamilifu. Shia anakiri alitaka Dame afe ili kuiba jiwe la kichawi analolinda. Kwa sasa ana mawe matatu mikononi mwake. Wakati huo huo, Dame anamtafuta Rebecca. Kwa ghafla, ninja anamwingilia kutoka nyuma. Licha ya shambulio la mshangao, Dame anajilinda kwa ustadi na kumkamata ninja. Anamhoji akidai kujua mahali alipo Ron na mfalme. Ninja anafichua kuwa Shia anatumia uchawi wa giza kudhibiti watu na anawalazimisha kumtumikia. Pia anamwonya Dame kuhusu silaha za Shia za sumu kali. Akiwa na wasiwasi, Dame anashikilia maelezo kuhusu mahali alipo Shia. Alipoenda safari yake, anampata Ron akitanga msituni. Anaonekana ameogopa na kuvurugika, akiomba msaada wake. Akiwa na shaka, Dame anamjaribu kwa kumuonyesha mchezo anaopenda, lakini hareakti. Dame anagundua huyu si Rebecca wa kweli. Akitoa upanga wake, anajiandaa kwa vita. Mwigizaji anafunua umbo lake la kweli, Shia mwenyewe. Anawasha shambulio la kichawi, lakini Dame anatumia kinga ya kinga ambayo Rebecca alitengenezea ili kuzuia uchawi. Akiona juhudi zake zinashindwa, Shia anaunda moshi mnene na kuumbwa. Bila kujua kwa Shia, mfalme alikuwa amefuata na kusikia kila kitu. Anamkamata Shia alipokuwa akifanya uchawi. Akimkaribia kutoka nyuma, anaweka upanga wake shingoni mwake na anadai kujua wako wapi Ron na mfalme. Shia anatabasamu na anamwonya kuwa chakula alichokula hivi karibuni kilikuwa na sumu. Akimua, hatapata kamwe kinga ya sumu. Dame hatimaye anafika ngome ambapo Rebecca ameshikiliwa. Anamkuta katika hali dhaifu na Shia akimnyonya damu ili kupata nguvu. Rebecca anatabasamu kwa udhaifu kwa Dame, akisongona. Nimefurahi kuwa nimekutana na wewe kabla ya kupoteza fahamu. Akiwa ameshtuka, Dame anambeba kurudi kambini mwao. Waganga wanamkagua Rebecca na kuripoti kuwa amepoteza kiwango kikubwa cha damu na anahitaji mapumziko ili apone. Baadaye, mfalme anafika na kuwajulisha kuwa amemuua Shia na kuwakomboa wanawake wote aliowaburudisha. Pia alifanikiwa kuchukua mawe tatu ya kichawi kutoka kwake. Rebecca anaanza kupona na anashangaa kupata kuwa ana uongozi wa paka, anaruka kwa urahisi aliporejea nguvu. Kundi linagundua kuwa kila wakati Rebecca anapochukua jiwe la kichawi, anapata uwezo wa kipekee huku akihifadhi umbo lake la kibinadamu. Dame kisha anafichua alipata ramani mbili miongoni mwa mali za Shia, ambazo zinaonyesha mahali pa vichakamua vya nadra wanavyovitafuta. Wanakubali kugawanyika katika vikundi viwili ili kutafuta. Rebecca anasisitiza kumfuata Dame, ingawa bado ana wasiwasi na hofu yake. Wakati wa utafutaji wao, Dame anamfariji kwa kumshika mkono, jambo linalomfanya atumie na kuhisi karibu naye tena. Safari inawaongoza ndani ya msitu, ambapo usiku unaingia na wanapata makao katika pango. Wanawasha moto ili kubaki joto. Rebecca anahisi wasiwasi kuwa peke yake na Dame, na kwa hofu anashika mkono wake, akijifanya anasoma kiganja chake. Anafanya utani akisema, unapona kutoka sumu. Utaishi maisha marefu, lakini mtu wa karibu nawe anakupenda, ingawa wewe huhisi vivyo hivyo. Dame, akihaya, anaondoa mkono wake. Rebecca, kwa udadisi, anamuuliza kuhusu mama yake. Dame kwa upole anaeleza kuwa alikufa akimzaa na hajampata kumbuka chochote kuhusu yeye. Dame kisha anampa Rebecca kumbukumbu iliyokuwa ya mama yake, lakini anaogopa kuipokea akijua maana yake ya kihisia. Dame anasisitiza akisema, ni muhimu kwangu kama unavyokuwa muhimu kama familia. Maneno yake ya moyo yanamgusa Rebecca sana. Dame anamvika mkufu shingoni, akiongeza jiwe la uchawi lingine kwenye mkusanyiko wake, sasa manne kati ya matano. Ghafla wanaona mwanga wa ajabu ukivuka anga, ishara ya mwanzo wa safari nyingine. Safari ya Rebecca na Dame inaendelea wakifuata mwanga unaong'aa, ukiwaongoza nyumba iliyoachwa. Ndani, wanapata totem ya kichawi, ambayo Rebecca anaijua kama ufunguo wa mlango unaoweza kumrudisha ulimwenguni mwake akikusanya mawe yote tano ya uchawi. Utambuzi huu unamwacha Dame na moyo uliovunjika, akijua anaweza kuondoka. Akigawanywa kati ya maulimwengu yao, Ron pia anapambana na uwezekano wa kumwaga Dame. Dame anapoondoka kidogo ili kukusanya mawazo yake, anakumbuka nyakati za thamani walizoshiriki. Akiwa amesongwa na hisia, anarudi na kumkuta Ron akilia. Akimfariji mikononi mwake, Dame anafunua hisia zake, akionyesha upendo wake mkuu na kutokuwa radhi kumwacha aende. Wakati huu wa kihisia unaimarisha uhusiano wao. Wakati huo huo, mganga na msaidizi wake wanaondoka kutafuta majani ya nadra yanayohitajika kwa dawa ya sumu. Msaidizi, akiwa na hofu kuu, anashikamana na mganga kwa usalama, jambo linalomkasirisha. Kwa hivyo, wanajikwaa na kuanguka tu ili kugundua majani yakiwa karibu nao kimuujiza. Wanayakusanya na kurudi kwa kikundi, wakishangaa bahati yao. Siku inayofuata, kikundi kinakutana tena na kuamua kurudi hekaluni ili kuandaa dawa ya sumu. Rebecca kwa siri anaogopa Dame hatamhitaji tena baada ya kupona. Usiku huo, Rebecca alala, Dame anamsikia akining'inia, usiniahe. Akielewa hofu yake, anaahidi kubaki pembeni mwake hata baada ya kupona. Anambusu kwa upole kwenye paji, akimfunika blanketi kabla ya kuondoka.
Asubuhi inayofuata, Rebeka anaamka na kumkuta msaidizi akirudisha vitu vitukufu hekaluni. Akiwa na furaha kuwa sehemu ya kikundi tena, anamtunza Dame siku nzima. Licha ya utunzaji wake usio na kikomo, Dame anamhimiza apumzike. Hata hivyo, shida zinaanza mganga anaposhambuliwa na mtu aliyefunika uso ambaye anaiba majani. Rebeka, akitumia uwezo wake wa kusikia vizuri, anamfuata mwizi na kushiriki katika mapigano makali, akiweza kupata kitambaa chenye harufu ya mwizi. Mkondo unaonyesha kuwa mhalifu ni mtumishi wa Malkia. Usiku huo, Rebeka anaota Dame katika hatari na anakimbilia chumbani mwake, akimshika karibu katika wakati wa hofu.